Yes, hatimaye wananchi wamepata kile ambacho walitarajia kukipata. Ni katika mechi muhimu sana ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Medeama ya kule nchini Ghana. Yanga wamepata ushindi wa mabao 3-0. Haikuwa mechi nyepesi, bali kiwango bora kilichoonyeshwa na Yanga katika dakika zote 90 ndicho mwisho wa siku kikapata ushindi wa mabao 3-0 ambao hakika kama wangekuwa wanatumia nafasi vizuri, kwa namna ambavyo walitawala mechi, kwa namna ambavyo walifika mara nyingi kwenye lango la Medeama, pengine Yanga wangepata ushindi mnono zaidi ya mabao 3. Hata hivyo, 3-0 si haba kwenye kundi lao katika mechi ambazo hii ni mechi ya 4. Mechi tatu zilizopita Yanga hawakuwahi kupata ushindi wote. Walikuwa na pointi 2 tu baada ya kupata sare 2 wakifungwa mechi moja. Hivyo ushindi wa mabao 3-0 unainua Yanga kwa maana sasa kutoka mkiani ambako kwenye kundi lao la D wao walikuwa wana pointi 2 tu. Sasa hivi Yanga wana pointi 5 sawa na vinara Al Ahly. Hata hivyo Al Ahly wamecheza mechi 3, Yanga wamecheza mechi 4. Mabao 3-0 yakifungwa na Peodoh Pacome Zouzoua, Bakari Nondo Mwamnyeto na mwishowe Mudathir Yahya Abbas yakawapa ushindi huo ulionogesha vyema ujio wa wananchi wa kutosha, mashabiki wao katika siku walioibatiza kana kwamba ni siku ya GSM. Ndiyo, waliitendea haki siku hii ambayo ilipewa jina la mdau wao mkuu, mdhamini mmojawapo katika klabu hiyo, kampuni ya GSM ikiongozwa na Ghalib Said Mohamed. Ilikuwa vipi? Yanga chini ya mwalimu Miguel Gamondi Argentina leo hii ilitawala karibu kila kitu uwanjani. Karibu takwimu zote muhimu Yanga walikuwa juu na mwishowe kupata ushindi huo wa mabao 3-0. Mwalimu Miguel Gamondi leo hii katika kikosi chake, tofauti na mechi waliocheza dhidi ya Medeama kule Kumasi nchini Ghana, ambako mpangilio wake baada ya golikipa Djigui Diarra alipanga walinzi watano, halafu akawa na viungo wa ushambuliaji watatu na washambuliaji wawili. Leo hii alikwenda kabisa kwa kuonekana kwamba kana kwamba anataka kutawala mechi na kupata ushindi. Kivipi? Alitumia mfumo wa kimama ambao hutumia mara kwa mara katika kucheza. Golikipa Djigui Diarra, lakini akawa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji, halafu na mshambuliaji kinara mmoja. Wakati mwingine mfumo huu ulionekana kana kwamba wamepanga 4-4-1-1, kwa maana Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda. Lakini wakati mwingine wa kucheza ilikuwa inaonekana namna hii, kwa maana hiyo ya 4-2-3-1. Golikipa Djigui Diarra, namba 2 leo hii Kouassi Attohoula Yao, namba 3 Nickson Kibabage, katikati mabeki leo Ibra Bacca hakucheza, badala yake alicheza Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Halafu viungo wawili hapa walikuwa ni Mudathir Yahya Abbas pamoja na Khalid Aucho Doctor. Kushoto kwenye makaratasi alionekana ni Maxi Mpia Nzengeli, kulia ni Peodoh Pacome Zouzoua, huku aliyekuwa akicheza nyuma ya Musonda ambaye alikuwa ndo mshambuliaji kinara alikuwa ni Stephane Aziz Ki. Lakini vipi kuhusu Medeama? Medeama wao baada ya golikipa Felix Kie, namba 2 alicheza huyu Kwadwo Amoako namba 2. Alafu namba 3 leo hii hakucheza Mamudu Kamaradini, badala yake alicheza Fatao. Kisha mabeki wawili watatu mabeki wawili wa kati alikuwepo Kuju kama kawaida pamoja na Musa. Halafu maana wao nao walienda kwa 4-2-3-1. Viungo wawili hapa alikuwepo Urega pamoja na Mantei. Kisha katika wale watatu alikuwepo Babli leo hii upande wa kulia, lakini hapa katikati alikuwepo kuna mtu anaitwa Mahachi. Kushoto alikuwepo yule msumbufu sana anaitwa Forju. Kisha mshambuliaji kinara kama kawaida alikuwepo Jonathan Mensah Sowah mgongoni nambari 3, yule ambaye mwisho wa siku alitoka mchezoni kwa kupewa kadi nyekundu na yule ambaye alikosa penalti baada ya kupiga na kisha golikipa Djigui Diarra kuicheza kwa umahiri mkubwa. Nini kilikuwa katika mechi hii? Yanga walimiliki mpira kwa asilimia 63 overall dhidi ya asilimia 37 tu za Medeama. Lakini umiliki huo wa mpira, mabao hayo 3-0, hakika hayakuwa akisi kile haswa Yanga walikifanya uwanjani. Ni kwa sababu gani? Yanga walifika sana, wakakosa nafasi nyingi za wazi. Walizikosaje? Ni kwamba Yanga katika mechi hii umiliki wa asilimia 63 dhidi ya 37 zinatokana na ukweli kwamba Yanga walipiga pasi zilizofika, nazungumzia pasi zilizofika, pasi 481 dhidi ya pasi 267 tu zilizofika za Medeama. Unaweza ukaona hapa tofauti ya namna timu zote mbili zilivyocheza kwenye umiliki wa mpira. Lakini umiliki huu wa mpira unakuwa hauna maana yoyote kama ufiki kwa wapinzani wako na kufanya majaribio ya kufunga. Yanga leo hii walipiga mashuti 26 dhidi ya mashuti 8 tu ya Medeama. Kumbuka mechi iliyopita Yanga walipiga mashuti 13.
Lakini yaliyolenga lango yalikuwa mashuti 6. Leo hii wamepiga mashuti 26, manake walidouble, walizidisha mara mbili ya idadi ya mashuti waliopiga wakati wanacheza na Medeama kule katika uwanja wa Baba Yara mjini Kumasi. Lakini katika mashuti ya 26, mashuti waliopiga ya kulenga lango yalikuwa 7, halafu Medeama mashuti waliopiga ya kulenga lango yalikuwa 3. Mwisho wa siku katika haya 7 Yanga wakafunga mabao 3, Medeama mabao 0. Yes, 3-0. Lakini kwenye passes Yanga walizopiga 481, pasi 264 walizipiga katika nusu ya pili ya uwanja, kwa maana kwenye eneo la Medeama, wakionyesha shauku na hamu ya kutaka kushinda mechi. Wao Medeama huku walipiga pasi 72 tu kati ya pasi 267 walizopiga leo hii. Unaweza kuona ni kwa namna gani walifunikwa, walizidiwa, kwa maana kwamba katika pasi zote 267 pasi walizopiga kwenye nusu ya pili ya uwanja ni hizo 72, kwa maana kwamba walikuwa wamefunikwa mno, wakikosa nafasi ya kwenda kupiga pasi katika eneo hatarishi kwa Yanga. Lakini vipi kuhusu kwenye opposition box, kwenye eneo la 18? Yanga katika eneo la 18 la Medeama waligusa mpira mara 34, wakati Medeama kwenye eneo la Yanga waligusa mpira mara 15 tu. Hivyo unaweza ukaona tofauti baina ya timu zote mbili. Mwisho wa siku Yanga wakapata ushindi uliostahili, lakini baadhi ya nafasi za wazi walizopoteza, mimi nakumbuka vizuri, zipo kadhaa, lakini kubwa ni pamoja na ile iliyokoswa katika dakika ya 40. Kennedy Musonda alipata pasi nzuri akiwa yeye na anamface golikipa akapiga nje, lakini kuna dakika 44 Maxi Mpia Nzengeli alikosa nafasi ya wazi ya kufunga. Lakini pia kuna katika dakika ya 55 Maxi Mpia Nzengeli alikosa pasi nzuri ya cutback pass ambayo ni pasi aliyopewa na Kouassi Attohoula Yao. Alikuwa uweke tu wavuni, lakini akajikuta amepiga nje. Kennedy Musonda naye alikosa nafasi ya wazi ya kufunga. Pacome Zouzoua alikosa nafasi ya wazi ya kufunga. Stephane Aziz Ki alikosa nafasi ya wazi ya kufunga. Zilikuwa nafasi kadhaa ambazo mwisho wa siku tunasema ni katika yale mashuti yote 26 ndani yake yale ambayo yalikuwa na nje, mengine yalikuwa ni nafasi za wazi sana. Ila mwisho wa siku ushindi wa mabao 3-0 si mbaya hata kidogo. Ikumbukwe kabla ya mechi hii Yanga walikuwa mkiani, sio tu kuwa na pointi mbili zilizowafanya wawe mkiani, lakini pia tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa yalikuwa hasi 3. Ushindi wa leo mabao 3-0 unafanya tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa kuwa 0. Vinara Al Ahly wao wana mabao chanya 3, wana pointi 5. Yanga nayo ina pointi 5. Kwa hiyo hapa tunapozungumza Yanga inashika nafasi ya pili. Ya tatu ni CR Belouizdad ina pointi 4. Inategemea mechi yao watakayocheza na wao ya 4 dhidi ya Al Ahly. Bila shaka watachujana wenyewe, lakini mkiani leo hii wapo Medeama. Yanga ilidhihirishwa kubwa wao kwa sababu tukumbuke kabla ya mechi hii, kwa mujibu wa viwango vya CAF, Yanga ni timu namba 15 kwa ubora barani Afrika, lakini Medeama ni timu namba 41 kwa ubora barani Afrika. Yanga wana mafundi mno kikosini mwao, kwa maana mchezaji mmoja mmoja kulinganisha na wachezaji wa Medeama kwa ubora mchezaji mmoja mmoja. Ndio sote tunafahamu wao wanamtegemea zaidi Soa yule ambaye alikuja kupewa kadi nyekundu, lakini pia lakini kwa Yanga vinara wachezaji nyota wako wengi, Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Kennedy Musonda, Kouassi Attohoula Yao, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye leo alifunga bao captain, lakini Djigui Diarra mwamba haswa aliyecheza penati na kuifanya Yanga ibaki kwenye mstari wake, maana pengine Soa angefunga angewavuruga. Mwisho wa siku wananchi kwa kiwango walichoonyesha, mimi ninavyoona, wakiendelea kucheza hivi, hakika tutaiona Yanga ikifuzu kwa hatua robo finali. Sioni kikwazika kabisa, kwa sababu kwa kiwango hiki hiki wakija kucheza na CR Belouizdad wanao uwezo wa kupata pointi 3 hapo kwa Mkapa, lakini hata mechi ya ugenini dhidi ya Al Ahly wanao uwezo wa kuambulia chochote kule kule nchini Misri, kama ambavyo CR Belouizdad walienda wakapata suluhu kule kule nchini Misri wakati wakicheza dhidi ya Al Ahly. Vyovyote itakavyokuwa, hatima ya Yanga juu ya kufuzu kwa hatua robo finali ama la ipo mikononi mwao, na kwa kiwango wanachoonyesha wakiwa na mwalimu Miguel Gamondi, naona kana kwamba msimu huu Yanga sio tu kuishia hatua hii ya makundi, bali watakwenda robo finali na ikibidi kupiga hatua zaidi, kwa sababu wameonyesha kiwango bora sana hususan katika mechi ya leo. Peodoh Pacome Zouzoua namba 26, what a performance. Lakini nyota wa mchezo leo hii alikuwa ni Khalid Aucho Doctor, aliscore alama 8.5 ambayo ni takriban tunasema 85% ya kiwango cha ufanisi leo hii. Wewe unasemaje kuhusiana na kile walichokionyesha Yanga? Basi Fanya hapo kwa kutuma comments zako kwenye channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Kumbuka, upekee wa channel hii kulinganisha na nyingine nyingi ni ukweli kwamba yenyewe inatembea kwa facts, yani fact based opinion, kama tulivyotoka kuzungumza muda si mrefu kuhusiana na mechi hii. Endelea kuunga mkono kama nilivyotoka kueleza, lakini mimi mwasilishaji wako leo hii ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Mbwaduke Stats Sport Next Level. Waambie na wengine kama wafahamu kuhusiana na channel hii. Bye bye.